Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Naam, kutokea katika uwanja wa Pele Kigali nchini Rwanda. Hapo ni nje, wananchi tayari wameshaanza kuweka foleni ya kuingia uwanjani kwenda kuzishuhudia dakika 90 ambazo zimewaleta hapa wakisafiri takriban kilomita zisizopungua 1400 kutoka Tanzania mikoa tofauti tofauti kuitafuta Kigali Rwanda, na yote ni kuhakikisha kwamba wanakuja kuchagiza kama ambavyo wahenga walisema kwamba shabiki ni mchezaji wa 12 anapokuwa uwanjani. Hii ni historia na ni deni kubwa kwa wachezaji wa Yanga ambao watakwenda kuvaa jezi hii ya Young Africans katika mchezo huu kuhakikisha kwamba wanapambania jezi hiyo kwa ajili ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wao, kuhakikisha wanaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo wa kwanza wa kuwania kufuzu mchezo wa klabu bingwa, kuwania kufuzu klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023 2024. Tayari wananchi wameshaanza kuingia na kama ambavyo unaona getini mashabiki wale sasa wanaelekea uwanjani moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kupumzika, na muda pia umesogea sogea, ni masaa kadhaa ya kwa kila katika hapa Rwanda ni saa 6 na dakika 55. Okay, nyumbani tunazungumzia saa 7 dakika 55, tumepishana lisali moja kwa hapo nyumbani Tanzania. Unaweza ukasema hivyo hivyo ni jinsi ambavyo unaona wananchi wako tayari kisha wanakwenda kushangilia ama kwenda kuchagiza na kuimba nyimbo zao ambazo tayari zimeshaanza kuwa ni kama nyimbo zao rasmi. Wenyewe wanakwambia leo ndio leo, leo ndio leo, kivumbi na jasho. Wananchi kiukweli wamejipanga na nadhani ni moja ya tukio kubwa sana la kihistoria katika mpira wetu wa Tanzania, lakini pia na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ni miongoni mwa jambo ambalo litakuwa pia limeshtua vilabu vingi sana kwa hiki ambacho wamekifanya. Haijalishi tu kuwa ni nchi ya karibu, lakini kujitoa kwa mashabiki kusafiri takriban kilomita zisizopungua 1400 usiku na mchana kwenda kuisapoti timu. Kumbuka watu wameacha familia, watu wameacha ndugu jamaa na marafiki, lakini wameacha pia shughuli zao kwa sababu kuna wengine wana safari tarehe 14, wengine tarehe 13, unaweza ukaona kuna siku za kazi na nini, lakini bado haikuwa kazi ngumu kwao pindi ambapo waliposikia kwamba anayekwenda kucheza kule Rwanda ni mwananchi na wao ni wananchi, na hivyo ndivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wamekuja kuhakikisha wanaisupport timu yao kuweza kwenda kufanikiwa kuhakikisha wanaweza kupata alama tatu ama kupata ushindi usiopungua magoli mawili matatu ama ushindi wote ambao utawafanya waweze kwenda kufanya mchezo wao wa nyumbani kuwa mwepesi zaidi, kuhakikisha wanaweza kuja katika nafasi nzuri, kwa sababu mpira unachezwa popote. Tuliona Simba aliweza kutoa na Jwaneng Galaxy nyumbani baada ya kushinda ugenini akaja akafungwa 3-1, baada ya kushinda 2-1 yeye ugenini akaja akafungwa Benjamin Mkapa goli 3-1. Kwa hiyo bado Young Africans kama atashinda magoli mawili matatu alau hata moja, lakini kikubwa kisha panapata matokeo basi kama hivyo, at least kupata sare ya kufungana mawili kwa mawili, aidha moja kwa moja, 3-3, lakini itakuwa ni bora zaidi kama wananchi watarudi nyumbani wakiwa na furaha zaidi ya ushindi. Itakuwa pia ni jambo jema wao kujiweka katika nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanafuzu kwenda katika hatua ya makundi ambayo ni takriban miaka isiyopungua 20 hawakuweza kunusa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Young Africans ni miongoni mwa timu bora sana katika miaka ya karibuni, hususan msimu uliopita baada ya kufanya hivyo kushtua vigogo Afrika katika michuano ya kimataifa, hususan katika kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kufika fainali wakicheza na Usma na kuweza kupoteza kwa goli lile la kikanuni ya magoli la ugenini ambalo liruhusu Benjamin Mkapa kwa kupoteza magoli 2-1, na wakaenda kushinda kule Algeria goli 1-0, goli likifungwa na nyota ambaye kwa sasa hayuko katika kikosi hicho, Shabani Juma Soda ya Pemba. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona kwa sasa, na sisi tumeamua kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili kupata kutoka hapa katika uwanja wa Pele Kigali nchini Rwanda. Wananchi bila shaka wamejipanga na wamejizatiti kuhakikisha iwe nje ndani, burudani lazima iendelee, kama ambavyo inasema slogan ya mchezo huu kwamba burudani nje ndani, Al Merrikh lazima afungwe. Huenda ukawa ni mchezo miongoni mwa michezo ambayo pia inawavutia zaidi mashabiki kwa kile ambacho mechi yao ya mwisho wameweza kumfunga mtu 5 pale Azam Complex Chamazi, goli 5-1 Asa Djibouti, mchezo ambao uliwafanya kwenda katika hatua hii inayofuata. Sisi tupo hapa kukupa update kama ambavyo umeendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Tumekuwa tukikuhabarisha kila aina ya tukio ambalo linatokea hapa, lakini pia usisahau kwamba kule Zambia napo kutakuwa na mchezo mwingine ambao wawakilishi wengine wa Tanzania Simba Sports Club wana Lunyasi Mnyama atakuwa uwanjani naye kuwakabili Power Dynamos. Naye pia ni mchezo muhimu kuhakikisha kwamba anaweza kupata matokeo ambayo atakuwa ni chanya, atakumpa nafasi nzuri ambayo atakaporudi nyumbani kukaa katika nafasi nzuri zaidi kuhakikisha kwamba nao wanafuzu kwenda katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Hali mpaka hivi ninavyozungumza na wewe hapa, bado hali ya hewa ni ya utulivu tulivu hivi, baridi baridi, kajua kajua kadogo kadogo anakuja na kutoka, lakini hakuna dalili zote za mvua. Kiukweli, kiuhalisia, hali ya hewa inaruhusu kabisa wananchi kwenda kuipambania jezi yao, kwenda kuishangilia timu yao, lakini pia na wachezaji kwenda kucheza soka safi, kuhakikisha kwamba licha ya kwamba itakuwa ni mechi tu ya kuhakikisha wanapata matokeo, lakini pia na burudani iwepo. Tukutane wakati mwingine tena. Asante kwa kuwa nasi muda wote, endelea kufuatia mitandao yetu ya kijamii. Hapo ulipo ndipo sehemu sahihi ambapo utapata matukio yote ambayo yanatokea hapa Kigali, Rwanda, lakini pia na sehemu tofauti tofauti ikiwemo pia na Zambia, kwa ajili ya tunakupa kile ambacho unastahili kupata. Asante na kwaheri.
Crazy Rocket now available on PMBet.